Kama una kumbukumbu nzuri, kuna kipindi ambacho msanii Harmonize ameshawahi kuwaasi mashabiki zake kwamba wasimpigie kura katika tunzo zozote ambazo yeye atakuwa meshed, yani atakuwa katika listi, na zimetoka listi ya tunzo za Afrima ambapo Harmonize hakuonekana humo. Cha ajabu pia Davido hakuonekana humo, pia Wizkid alitoa albamu yake ya Made in Lagos pia hakuonekana humo. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Wizkid ambapo alifanya makubwa sana mwaka huu na albamu yake Made in Lagos imefanya vizuri sana mpaka katika Billboard imekuwa ikizungumziwa, lakini bado Afrima wamemtema. Harmonize aliona mbali sana kupitia tunzo hizo za Afrima na akasema kwamba tunzo hizo zinatiwa mikono na watu wanahonga hela zao. Kwa hiyo aliwaasa mashabiki zake kutoweza kushiriki kumpigia kura katika tunzo hizo mapema sana, huku akisema kwamba wasubiri mziki mzuri tu na mambo yataendelea kuwa sawa, lakini ishu yote ya tunzo apotezee. Na sasa leo mashabiki wamegundua wazi kwamba kweli tunzo hizo zina mikono. Kwa nini Davido hakumweka wala Wizkid, eti wameweka EP ya Diamond Platnumz baada ya album?